Ahead.
Lakini leo tutakuwa na somo linalosema mkono wa kuume wa shirika.
But we shall have a sermon which says the right hand,
Mkono wa kuume wa shirika.
the right hand of cooperation.
Kitabu kile cha Wagalatia sura ile ya 2 na mstari wa 9 na wa 10 tutasoma pale, mkono wa kuume wa shirika.
The book of Galatians,
So,
the right hand that cooperates.
Ninasoma kwa jina la Yesu. Wagalatia sura ya 2 mstari wa 9 na wa 10.
The book of Galatians chapter 2, verse 9 to 10.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Tena walipokwisha kuijua ile neema mliyopewa, Yakobo na Kefa na Yohana, wenye sifa kuwa ni nguzo, walinipa mimi na Barnaba mkono wa kuume wa shirika, wa kuume wa shirika,
Ehe. Ndiyo. Mkono wa nini? Walinipa mimi mkono wa kuume wa shirika. Endelea.
ili sisi tuende kwa mataifa, nao waende kwa watu wa tohara.
Ndiyo. Ehe.
Mstari wa 10.
Ndiyo.
Ila neno moja tu walitutakia,
Neno moja tu ambaye walitutakia,
And only one word, to remember the
tuwakumbuke maskini.
tuwakumbuke kina nani?
poor. To remember the poor.
Maskini.
Maskini. Sema ameni na Yesu atakubariki sana. Bado amina ya kishirikina unayoitamka inakuwa haiwezi kutikisa anga za wachawi,
Say amen so that Jesus can pray and bless you.
Amen.
wala mbingu haziwezi kubarikiwa. Ungetikisa kwa amina nzito kabisa.
Amina. Yes.
Musa aliambiwa na Mungu anapoisoma Torati mbele za watu,
Moses was told by God, when he reads the law before the
Amen.
yale maneno kabla hajatamka amimine damu ya Yesu kwenye kitabu,
people, before he speaks those words, they start to sprinkle the
Amina.
amimine damu kwenye kitabu,
blood of Jesus
Amen.
na atakapokuwa anatamka yale maneno
on the book. And he speaks those
Ndio.
watu watakuwa wanaitika amen.
words, people will be responding, amen.
Amen.
Maana yake ameni ni mkono wa kupokea kutoka kwa Mungu unaosema na iwe hivyo au hivyo ndivyo itakavyokuwa kwangu.
Because the amen is the hand that receives from God. That let it be the way it is supposed to be even upon me.
Amen.
Hawaongei sasa, hawana mikono.
You are not responding, you don't have a hand.
Amen.
Geukia jirani mwambie ameni ndio mkono wa kupokea kutoka kwa Mungu.
Tell your neighbor that amen is the hand that you receive from God.
Amen ndio mkono wa kupokea kutoka kwa Mungu.
Usinyamaze kama vile ni tafali.
Usinyamaze kama vile ni tofari.
Don't keep quiet like a brick.
Hata tofali likiangukiwa na kitu lina kishindo,
Even a brick when follows on something, it has a
Hata tofari ikiangukiwa na kitu lina kishindo,
lina sauti.
sound.
lina sauti.
It has a sound.
Hebu ongeza amina ambayo ina uwezo zaidi.
Increase your amen.
Amina sana Baba.
Ungepiga na makofi ambayo ni mazito, na Yesu atakubariki sana.
I wish you can add on a hand clap.
Mkono wa kuume wa shirika.
The right hands of the
Amen.
Watu wengi sana wamekosa msaada
fellowship. Most people have lacked
Amen.
kwa sababu hawana neema ya kupokea mkono wa kuume wa shirika kutoka kwa Mungu.
help because they don't have because they don't have the grace to receive the right hand at fellowship from
Amen.
Wakiitika taratibu ndio wanaloga kabisa ibada na wajui.
God. If you're so slow in responding, it's like you're bewitching.
Sema amina ambayo ni nzito sana.
Say a very amen.
Amina.
Ongeza amina ambayo ni kubwa zaidi na utabarikiwa.
Increase your amen that is exceeding.
Amina. Yes.
Mungu ana mkono wa kuume.
God has the right hand.
Amina.
Mkono huu wa kuume ni Roho Mtakatifu,
This right hand is the Holy Spirit.
Amina.
ambao mkono wa kuume tafsiri yake kibibilia ni utendaji kazi wa Mungu
The interpretation of the right hand
Amen.
na nguvu za Mungu.
is doing the work of God and the power of
Amina.
Mkono wa kuume wa shetani
God. The right hand of the
Ndio.
ni mizimu.
devil, it is the ancestral spirits.
Amina Baba.
Shetani anatawala katika nguzo nne,
Amen.
Devil rules in four
pembe nne.
Amina.
pillars, in four parts.
Kaskazini ameweka nguzo ya waganga wa kienyeji.
In the south, he has put the intercasments.
Amen.
Mashariki ameweka mizimu.
In the east, he has put ancestral spirits.
Magharibi ameweka wachawi.
In the west, he has put witches.
Kusini ameweka mashetani.
And in the south, he has put the demon, the satans.
Sema amen. Naeleweka kitu ambacho nazungumza?
Do you understand what I'm talking about?
Amina Baba.
Mchoro wa shetani wa kufanya kazi umesimama katika nguzo nne.
The drawings of the devil
Amina.
Kaskazini
stands in four
Yes.
ni waganga wa kienyeji, ni nguzo ya waganga wa kienyeji.
pillars. In the south, in the intercatchments.
Amen.
Kwa nini iko kaskazini?
Ndio.
Why is it in the south?
Mfano wa msalaba jinsi ulivyosimama
The way the cross is standing
Amen.
pale juu ndipo palipo kaskazini.
up, that is the north.
Amen.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Say amen so that be blessed.
Amina.
Hapa chini ni kusini,
In the south, in the south,
Yes.
pale ni magharibi,
that is the west.
Amina.
amini mashariki, pale ni magharibi.
The east. That is the west.
Amen.
Msalaba umesimama kama vile mimi nilivyosimama.
Amina Baba.
The cross is standing the way you can stand and cross your hands.
Kwa hiyo msalaba mkono wa kuume ni Roho Mtakatifu.
The right hand is the Holy Spirit.
Amen.
The cross.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Say amen so that be blessed.
Amina.
Hawaongei hawa watu.
You're not responding.
Amina.
Yesu alipokuja kwa njia ya msalaba ilikuwa ni alama ya kukomboa nguzo nne za dunia,
When Christ came in the way of the cross,
Amen.
ambapo kaskazini kulikuwa nguvu za waganga wa kienyeji.
where in the north there's a power
Amina.
Mwanadamu yoyote ilikuwa akipata tatizo,
of the divination.
Ndio.
Every person was getting prayer.
ushauri wa kwanza anaokutana nao ni wa kwa waganga wa kienyeji.
That advice was given was to go to the traditional
Amina.
Ndicho kilichojaa kwenye vichwa vya watu, ndio maana kichwa kilikaa kaskazini.
healers. That's what is dwelling in the people's minds. That's why the head is in the north.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Say amen so that be blessed.
Amina.
Kwa nini alivikwa taji la miiba kichwani?
Why was he put on the crown
Amen.
Ilikuwa ni alama ya kuharibu fikra potofu
of thorns? It was an
Amina.
ya kwamba mganga ana uwezo wa kukusaidia
sign to destroy the wrong thinkings that the traditional herbalist has a power
Amina.
kukomboa akili na ufahamu wa mwanadamu.
to deliver you, to deliver your
Ndio maana
Amina.
understanding and your brains.
taji la miiba lilichomwa kichwani.
Amen.
Because
Ilikuwa ni alama ya ile damu inayotiririka kutoka kichwani,
it was the
Ndio.
ni kukomboa vichwa vya watakatifu.
blood which was coming from the head to deliver the heads of the saints.
Amina.
Ndio maana anasema mtakuwa vichwa na wala sio mikia.
That's why he said thou shall be the head, not the tails.
Amina.
Manake kupokea maarifa, kupokea hekima, kupokea ubunifu, kupokea nguvu, kupokea ufahamu.
Because you receive the understanding and understanding to get the power, to understanding.
Ndio.
Akawafunulia akili zao
He opened his
Amen.
wapate kuyaelewa maandiko.
understanding so that he can understand the scriptures.
Amina. Yes.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Say amen so that be blessed.
Amen.
Ongeza amina nyingine na utabarikiwa zaidi.
Increase your amen.
Amina.
Ndio maana katika Biblia utaona kuna wenye uhai wanne.
That's why in the Bible there are so four living
Amen.
Wenye uhai wanne hawa waliwakilisha msalaba au injili nne,
creatures. The four living creatures represented the cross or the four
Amina.
ambayo injili ya kwanza ilikuwa ni Mathayo.
gospels, whereby the first gospel is the Matthew.
Yes.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Say amen so that be blessed.
Amina.
Injili ya pili ilikuwa ni Marko.
And the second gospel is the Marko.
Amen.
Injili ya tatu ilikuwa ni Luka.
The third
Amen.
Injili ya nne ilikuwa ni Yohana.
is Luke, and the third one is John.
Amina.
The fourth one.
Ndio wenye uhai wanne
Those are the four living creatures
Amen.
waliozunguka kwenye kiti cha enzi, ndio walioshika injili.
that surround the throne of the Lord Jesus Christ.
Amina.
Ndio maana ukiangalia kati ya wanafunzi 12, hawa wanne tu ndio ambao walitengeneza kitabu cha injili.
That is the gospel. That's why you see among us the 12 disciples, the only four who made the
Amina.
Hawaongei hawa watu, wana
gospel.
Amen.
shida fulani. Sema amina na ubarikiwe tena zaidi.
Say amen so that be blessed.
Amina.
Kwa hiyo unaweza kuona mkono wa kuume wa Yesu ukachomwa, amini, ukachomwa nini?
Therefore, you can see the right hand of the Lord Jesus Christ.
Msumari kwenye msalaba.
It was pierced by the nail on the cross.
Amen.
Mkono wa kushoto vile vile,
And the left hand, the same
Ndio.
miguu yote miwili ikaangalia kusini, manake kumweka kusini ndiko mashetani yaliko, kuweka adui zake chini ya miguu yake.
story. Also the legs, the same story. Where the devil dwells, that to put all your enemies down your feet.
Amen. Yes.
Mkono wa kushoto uliangalia magharibi.
The left hand
Amen.
Magharibi ni wachawi, wachawi ni wadhaifu.
was facing the west, and those are the witches.
Amina.
Sio vile unavyowachukulia.
And they're so weak.
Kuna watu kwenye bongo lao kumejaa wachawi kuliko mizimu ya kwenu.
It's not the way you take them. There are some people in their brains is full of
Amen.
Mizimu ya kwenu ndio ina nguvu kuliko wachawi.
witches and ancestral spirits. It's like they have more powers than the witches.
Amina Baba.
Hawaelewi hao watu kitu unachokizungumza.
You don't understand what I'm talking about.
Amina.
Haya mambo mazito kidogo. Sema amina na ubarikiwe sana.
This sermon is so heavy.
Amina Baba.
Yanahitaji muda kidogo wa kukaa darasani
It needs time so that you can
Ndio.
tuweze kufundishana.
sit in dwell in the class and so that I can teach you.
Sema amen na ubarikiwe zaidi.
Amina.
Ungepiga na vigelegele ungekuwa unabarikiwa sana.
I wish you can have a shout of praise.
Amina. Yes.
Kwa hiyo ndio maana unaona hata Yesu alipochomwa ubavuni, alichomwa upande wa kulia
That's why you see when he was pierced in the ribs, he was spiked in
Amina.
wa kuume,
the right hand,
Amen.
ndimo mlimotoka maji na damu.
the right side. That's where the water and blood came from.
Amina.
Adamu wa kwanza mwanamke alitoka ubavuni.
The first Adam, the woman came from the ribs.
Amina.
Adamu wa pili Msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu akatoka na yeye ubavuni, ambapo maji na damu
The second Adam. The helper, which is the Holy Spirit, came from the ribs. That was the water and the blood.
Yes.
ndiyo inayosaidia mtu katika mwili wake,
That's what helps someone
Amen.
lakini pia ndio inayosaidia.
in his body.
Maji ni alama ya Roho Mtakatifu,
The water is a sign of the Holy
Amina Baba.
ndio msaidizi wa Mungu au mkono wa kuume wa Mungu.
Spirit. That is the help of the God. That's the help of God, and that's the right hand of
Amen.
Hawaongei sasa, naweza kufunga makabrasha
God. You are not responding. It's
Amina.
nikarudi nyumbani, angalau watoto huwa wananililiaga.
like I want to close up right now. So that people can tell my children can see me.
Sasa huko hamna hata makelele, hamna amina, hamna nini, nifunge virago nini.
Hapo sasa. Yes.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
The devil is defeated.
Geukia jirani, mwambie ukimya ndo uchawi wa ibada.
Turn to your neighbor. The silence is the wish is
Ukimya ndo uchawi wa ibada.
Mwambie ukikaa kimya useme amina ndo umeshaloga madhabahu.
wishing the service. If you sit when you're just not talking and responding to anything, it's like wishing the altar.
Wala usisubirie irizi wala madawa wala tunguri.
Don't wait for the amulets or the gods.
Sema amina nzito sana.
Say a very amen.
Amen.
Ungepiga na vigelegele ambavyo ni vya kutosha, ungekuta unabarikiwa.
I wish you can make a shout of praise, enough shout of praise.
Amina.
Ongeza amina ambayo ni kubwa zaidi.
I don't have a very big amen.
Amen.
Mama, sadaka weka kwenye kikapu pale.
Asante Baba.
Ongeza tena amina yenye kushiba na Yesu atakubariki.
Amina. Yes.
Piga na vigelegele vikubwa zaidi.
Make a shout of praise.
Amen. Woo!
Sasa basi, sema hey.
Ndio. Hey.
Mkono wa Mungu ni Roho Mtakatifu.
The right hand of God is
Amen.
Mkono wa mizimu ni nini?
the Holy Spirit.
Amini, mkono wa shetani ni nini?
The
Mizimu.
Amina.
Kwa nini?
right hand of the devil is the so-called spirits.
Hakuna mchawi wala mganga wa kienyeji wa kweli kabisa
There is no traditional herbalist who is
Ndiyo.
anaweza kukuloga au kuingia kwenye maisha yako kuleta madhara
really true,
Yes.
who can bring any attacks
asipoingia kwenye anga la mizimu ya kwenu.
if it doesn't go into a
Amen.
Lazima waende kwenye makaburi yenu, na wale waliopewa majina ya mizimu,
so-called spirit of your family. They have to go to the graveyards of your family. And those have been given so-called
Amen.
hamchawi hana haja ya kwenda kule makaburini.
spirit names. The
Ndiyo.
Pale pale ulipo unatembea na huo mzimu, anakuchomeka vya kukuchomeka pale pale.
witches don't need to go to the graveyards. Where you are, you're walking with that ancestral spirit and it has been started in
Oho.
Lakini kama una jina ambalo sio la mizimu,
you. But if you have a name which is not
Ndio.
lazima wakapite kwenye makaburi yenu waombe kibali kule,
for ancestral spirits, it's a must they have to pass through the
Amina.
ndio waje wakukamate wakuletee madhara.
graveyards to get a permit so that one can attack you. And to attack you and bring you problems.
Amina.
Yaani wachawi wananiangalia hivi kama wanataka kunirukia
The witches are looking at me.
Hapo
It's like they want to
kuruka.
sasa Baba.
attack me right now.
Nichungulie vizuri, bado nakuja vizuri sana.
Check me properly. I'm just coming. I will come, I'll draw near you.
Ndiyo.
Kuna maeneo kigusa unawatia kisirani na wazimu hawa watu.
There are some people, the areas you
Kabisa.
Kwa hiyo ukiona jirani anachafua hali ya hewa mahali ulipo, ujue amekanyagwa mahali ambapo
tackle, it's like you're destroying their brains. It's like you're destroying the spiritual realm.
Oh.
ni pabaya. Sema amina na ubarikiwe sana.
Say amen so that be blessed.
Amina.
Kuna wachawi wengi wameingia humu.
And there are many witches have entered this
Ndiyo.
Wengine wameingiza dawa sehemu zao za haja kubwa.
place.
Oho.
Some people have put medicine in their anus.
Kwa hiyo usianze kusikia harufu inabadilika mahali
So when you
Ay, ay,
ulipo.
see the smells changing, don't get surprised.
ay, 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 ay. Huu ndio baba lao. Woo!
Sasa mkiona bora kuwaloga wenye vyombo, manake ndio mnaona akili zenu ziko timamu.
Now you're breaching the sound system.
Kwa sababu vyombo vimetulia, lakini vinavyochokonoa huwezi kujua.
Yes.
Right now it is stable, but
Kumbe ndio ninyi mnawaingia.
Amen.
you don't know that the witches enter.
Mshindwe katika jina la Yesu Kristo.
Be defeated in the name of Jesus.
Amina Baba.
Hebu walaani wachawi wote, sema kwa damu ya Yesu Kristo.
Curse all the witches in the blood of Jesus.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Sema wachawi hamna nafasi tena
Witches don't have any place
Wachawi nafasi tena katika
katika ibada ya leo.
in this service.
ibada ya leo.
Sema Yesu tusaidie tupate
Yesu
Help
ushindi.
tusaidie tupate ushindi.
us so that we can get the victory.
Sema amen.
Say amen.
Amina Baba.
Sasa unaweza ukaelewa.
So you may understand,
Amina.
Paulo anagundua ya kwamba
Paul realizes that
Amen.
katika utumishi wake
in his ministering, in his servicing,
Ndio.
asipopata mkono wa shirika
if he doesn't get a fellowship hand,
Ndiyo.
hauwezi kwenda sambamba.
he cannot go
Amina, amina, amina Baba.
Na mwezi huu ni mwezi wa pili.
properly. And this month is the second
Ndio.
Namba ya pili kibibilia, namba 2, naomba mpite wenye vyombo msikie vyombo vinachofanya.
month. And number two, biblically,
Amina.
Sema amen.
say amen.
Amina.
Namba hii ya pili inawakilisha ongezeko.
Number two biblically represents multiplication.
Amen.
Ni namba ya iliyobeba upako wa kuongezeka.
It is a number
Amina.
Kwa maana hiyo ni namba ya baraka.
anointing of multiplication. It's a number of
Amen.
Mungu akawaumba Adamu na Hawa, akawabarikia, akawaambia enendeni mkazaliane, mkaongezeke na kuijaza nchi.
blessing. God created Adam and Eve. He blessed them. Go and give birth and multiply and fill the world.
Amina sana Baba.
Ni baraka.
It's a blessing.
Ongezeko ni baraka.
It's a multiplication.
Amina.
Multiplication is a blessing.
Hawaongei, kuna shida, wamekabwa.
Amina.
Sema amina iliyo na nguvu zaidi, utaweza kubarikiwa.
Say a strong amen.
Amina.
Sema amina nzito zaidi.
Say very amen.
Amen.
Chapa na mikono mikubwa mbele za Bwana.
Amen.
Sasa kufatana na namba hii,
According to this number,
Ndio.
lazima ufahamu
you have to understand that
Amina.
Mungu alipoumba
when God created,
hakumuumba Adamu pasipo na bakuli lake.
He never created Adam without his own
Amina Baba.
Hakumuumba pasipo na baraka zake.
bowl. He never created Adam without his blessings.
Amina.
Hakumuumba pasipo na mafanikio yake.
He never created Adam without his
Amina.
Njia zako tayari zilishaandaliwa na Mungu.
prosperity. Your ways are already prepared
Amina Baba.
Baraka zako ziko kwenye njia yako.
by God. Your blessings are in your
Zote.
Mafanikio yako yako kwenye kusudi la Mungu la kukuleta hapa.
ways. Your prosperity is the purpose of you coming to this
Amina.
Sipotambua kusudi la Mungu ni nini la kukuleta duniani,
place. If you don't identify the purpose of God
Amen.
unaweza kushangaa
bringing you to this world, you may be surprised
Amina Baba.
kuona ya kwamba
to see that
Ndio.
una siku zinaenda na miaka inaenda,
days are moving
Amen.
lakini hakuna kinachoongezeka kwenye maisha yako.
on and the years are moving, but there's nothing which is increasing in your life.
Amina.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Say amen so that be blessed.
Amina.
Na ule uhalisia
And the nature
Ndio.
Mungu ametupa tuzae matunda zaidi ya moja.
that God has given us to multiply and produce
Amen.
Maana yake tuwe na vipaji vinavyotuletea matunda au
fruits. It means that we have gifts that
Amina.
matokeo zaidi ya kipawa kimoja.
feature God which brings us fruits, more than one fruit.
Amina.
Kwa nini vipawa vyako havifanyi kazi?
Why is it that your gifts are not
Amen.
Kwa nini havileti matunda?
functioning?
Kwa nini?
Why is it that they're not producing fruits?
Kwa nini havileti matokeo?
Why they don't bring results?
Amina.
Hauna fungu
You don't have a heap
Amen.
linalosapoti kilichoko ndani yako.
that is supporting which is inside of you.
Amina Baba. Sindikiza makofi na vigelegele.
Kati ya kazi alizonazo rais
Among the
Yes.
ni kutengeneza wizara
work that the president has is to make sure that it
Amen.
na kutafuta viongozi wawakilishi wake watakaokuwa kwenye ile wizara.
designs the ministries, the cabinets, and to make sure that each minister,
Amina.
Alafu anaenda kutafuta fedha au fungu la kufinance
each ministry has someone who is in that. And then he looks for the finances to
Amen.
kusapoti
support those
Amina.
ile wizara
ministries
Amen.
iweze kutimiza majukumu yake.
so that can fulfill work,
Amina.
Kwa hiyo fungu hili ndio linaloitwa nguvu.
his duties, his responsibilities. So this heap is called
Amen.
Kuwapa nini?
power, to give them the power.
Kuwapa nguvu.
Amina Baba.